Nchi yetu au taifa letu linaonekana lina aina fulani ya upendeleo wa Mungu. Na yeye anasema amefanya kwa sababu yake mwenyewe. Utawala uliopo ni utawala wa kuonyesha kwamba Mungu huyu aliyesahaulika na kubezwa na kudharauliwa na mataifa makubwa atakwenda kushuhudiwa na taifa hili. Yako matishio mengi, mara ya kunyimwa misaada, mara ya kususiwa na mataifa mengine kwa sababu ya msimamo tulionao juu ya Bwana. Ameahidi atatupa hazina zilizofichwa sirini. Anatupa mali zilizofichwa sirini kwenye nchi hii, ili watakaposikia wajue huyu Mungu tunayemwamini kama taifa ndiye Mungu wa Israeli. Haya matamshi ni mazito kidogo. Hebu rudia mstari wa kwanza.
Na mstari wa kwanza unasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
Samahani hapo hapo. Hiki mnachokiona kwa taifa letu ni Mungu amemshika kiongozi wetu kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa. Mambo yanayotokea nchini hapa katika taifa hili tayari yanawatiisha wafalme wa nchi zingine. Sisi watoto wa Mungu tunapaswa tuwe kwenye nafasi zetu kujua Mungu anafanya nini ili tuwe mashahidi. Hali tunayotembea nayo leo ni kitendawili kwa nchi zingine. Hakuna anayekubali na kuamini kwamba haya yanatokea mbele ya macho yao. Mungu anamuita Mheshimiwa Rais wetu mtumishi wake, masihi wake, kwa kuwa ameamua kumwamini mbele za mataifa. Si kwamba hapo mwanzo alimjua, lakini sasa mataifa kupitia yeye watamjua huyu Mungu wa Israeli. Hapa ametuhakikishia kwamba atakwenda mbele yake, ataendelea kusimamia.
Na atafungua milango. Mstari wa pili.
Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Inayozuia baraka.
na kukatakata mapingo ya chuma.
Endelea.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Haya ni maneno mazito sana. Wale wanaotegemea kwamba kwa kuwa tumemtegemea Mungu na kumweka wa kwanza kwenye taifa letu, tutakwenda kuwa maskini, tutakwenda kuwa ombaomba, tutashindwa kuendelea. Lakini kwa maneno haya hatutoshindwa, tutaendelea.
Amen.
Hatutakuwa maskini. Hazina zilizofichwa sirini zinakwenda kutolewa.
Amen.
Inawezekana wengine hatuna fununu, lakini nchi hii ina hazina nyingi sana, mali nyingi sana zimefichwa katika ardhi ya nchi hii, na katika kipindi chote hiki hakuna aliyefaulu kupata hapo that sehemu moja. Sasa zinakwenda kufunguka. Kipindi cha vita kuu ya pili, baada ya Wajerumani kushindwa na kuondoka kuachia Waingereza, zile mali zote walizopata zilikuwa ni nyingi sana kwenye nchi hii. Wamezifukia chini, wamezificha huku ndani ya nchi hii, na hakuna aliyeweza hata mmoja kufukua hata kitu kimoja. Kwa maneno haya vinaenda kufukuliwa. Na kwa jinsi hiyo mataifa yote ya dunia yatafahamu huyo Mungu tunayemsimamia kwamba ndiye Mungu wa kweli. Ndiposa tunahitaji tukae katika hali sisi kanisa ya utakatifu, maana katika sisi ndipo sauti ya Mungu inapopitia. Mungu hawezi kutoka huko juu aje azungumze. Anazungumza na kanisa lake, ili kwa njia ya kanisa hekima yote ya Mungu ijulikane na mataifa yote. Kwa ujumbe huu mfupi, usihesabu ni jambo la kawaida kusikia habari hii. Mungu amechagua tu, sio kwa sababu sisi ni wema kuliko wengine, lakini hii ndio habari. Huu ndio ujumbe wa taifa letu wa mwaka huu.
Amen.
Wakidhani tunashindwa, hatutashindwa.
Amen.
Wakidhani tutakwenda kuombaomba, hatutaenda kuombaomba.
Amen.
Sana sana watakuja wenyewe. Na ukiendelea mbele katika ujumbe huu, kuna sehemu anasema watajaribu kujiita kwa jina letu. Wataanza kusema sisi nasi ni Watanzania. Ujumbe huu ukiendelea nao mpaka mstari ule, kuna sehemu inazungumza hivyo. Na kutaka uendelee kusoma mpaka ufikie mbele, utaona yanakwenda kutokea. Lakini sehemu kubwa sana anayozungumza ni hii.
Kwa kuwa tumeamua kumtanguliza yeye, yeye sasa anasema nitakwenda mbele yako na nitakushindia, na ndipo mataifa yatajua kwamba mimi Mungu ndiye. Ndio lugha yake hapa, kwa sababu wengine wanauliza maswali ya kukebehi, kwani huyo Mungu yuko tu hapo kwenu? Mbona sisi tumemjua siku nyingi? Juzi nilikuwa Radio Free Africa, wakiwa wananihoji, na kuna ujumbe mmoja wa mtumishi mmoja wa Mungu kutoka Zambia, nafikiri alitweet au alituma kwa njia ya online, akawa anamhoji huyo mtangazaji kwamba hebu tuambieni maana yake nini, kwamba sisi huku huyo Mungu ametoroka anaishi kwenu au imekuwaje? Na hasa agenda kuu ya dunia ni corona, si ndio? Hatuna agenda nyingine, mambo mengine ni ya kawaida tu, lakini agenda nzito ya ulimwengu mzima ni corona, ambayo sasa shetani anataka kuitumia aanze kuumiza wanadamu na kuwatangulia. Ziko ratiba za Mungu, wanajitahidi kwenda mbele ili waonekane wako mbele. Naendelea kusisitiza tukae rohoni, tukae rohoni. Wale wa rohoni wakae rohoni, tukaeni rohoni. Tunafahamu majira na nyakati tunazokwenda kukabili dunia sasa hivi. Tuko mwishoni mwishoni, lakini kuna rafsha shetani anataka kuileta, kujaribu kuwahi ratiba. Tunafahamu mpinga Kristo yuko tayari, lakini bado hajaruhusiwa. Sasa hawa wanadamu wanajifanya wanataka kuanza kusema ni wakati wake, kwa hiyo watu wapigwe chapa leo. Wanatumia gonjwa hili. Wengi mmesoma kwenye mitandao, mmesikia. Mpinga Kristo hawezi kuanza kazi, maana yuko azuiae mpaka atakapoondolewa. Anayezuia kimaandiko ni kanisa hadi itakaponyakuliwa, ndipo atafunuliwa, ataanza kufanya kazi. Sasa kanisa linaonywa likae katika utaratibu wa kiroho. Wakati ukifika wa kunyakuliwa usiachwe,
Amen.
sababu haitatoa taarifa hiyo, haitatolewa hata kidogo. Maandiko yanasema ni kufumba na kufumbua. Utakachosikia ni taarifa tu za habari. Waliokuwa wamelala wawili, mmoja anatwaliwa, mwingine wanaachwa. Watakuwa wawili shambani wanalima, mmoja anatwaliwa, mwingine anabaki na kulima. Ndivyo itakavyokuwa. Haya ndiyo majira tunayoyaendea, hatuko mbali na mambo hayo. Sasa hizi rapsha unazosikia sikia hizi za mpinga Kristo ni ishara za kwamba ule mwisho uko karibu sana. Haya mambo mnayoyasikia, vaccine, vaccine, chanjo, chanjo, si ndio? Ni miongoni mwa vitu ambavyo atavitumia adui. Lakini anayelengwa leo hasa ni kanisa. Anajua wale wengine Hakuna wa kuwazuia, ni wa kwake. Saa hizi kanisa ni adui, ni adui wa mpinga Kristo, na wametangaza, wamekaa kikao. Nafikiri ile clip mliiona, naikumbuka ile clip mliiona. Walikaa kikao, wanasema tufanyeje? Wanajadili jinsi ya kukabiliana na adui kanisa linawazuia kufanya mambo yao. Sasa utakuta nchi kama hii inazungumza kwamba sisi tunamwamini Yesu Kristo, ndio kabisa adui wao mkubwa. Hatuwezi kupendwa na mataifa haya tena, maana tumekiri kwamba sisi ni wa Yesu Kristo kama taifa. Na ndani ya nchi hii hakuna aliyepinga, wote tumekubaliana tunamwamini naye aweza kutuponya na kutushindia na kutusaidia matatizo yetu. Hilo limekuwa gumzo kwa Umoja wa Mataifa. Nani anaweza kuangalia ile clip mara moja wakati naendelea kuongea? Muwe mnaangalia current news sana sasa hivi, ni muhimu sana, sio mnaangalia vibonzo tu, tabaki na vibonzo. Muwe mnaangalia vile vitu vinavyoenda na nyakati, tujue nyakati na majira. Hivyo ndio vitu vya kuangalia, ili tuangalie hali inavyoenda, tusije tukajikwaa.
Hiyo video ya nini sijui.
Kama utakuwa umeupata, wakati inaendelea utatushirikisha. Kwa hivyo kwa maneno haya, kanisa tunapaswa tukae mahali petu. Haya maneno yatakuwa yanaendelea, Mungu atazidi kuzungumza, lakini atapitia kanisa kama hivi. Kwa hivyo kanisa linapaswa likae mahali pake. Sisi kama kanisa hapa sio kwetu, maandiko yako wazi, wageni tunapita, lakini tuna mission maalum, tuna kitu maalum tunafanya duniani hapa, kumtambulisha Mungu aliye hai kwa wanadamu wengine. Ndio maana mtu anayehubiri Injili leo ana thawabu kubwa sana, na atakuwa amejiwekea hazina ya kutosha mbinguni. Mtu atakayekuwa anamleta mtu katika ufalme wa Mungu, maandiko yanasema huyu ataitwa mkuu katika ule ufalme wa mbinguni. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wale ambao walitumia Christmas vizuri, wale waliotumia siku kuu ya Christmas vizuri. Nikisema hivyo mnanielewa. Mliweza kualika watu na mkapeleka ujumbe, na tunamshukuru Mungu kwa waliopokea ujumbe. Hatuna kazi nyingine kwa muda uliobaki hapa. Kama ambavyo tumewafundisha, mambo mengine tunayoyafanya ni shughuli tu za dunia hii na zitaishia hapa hapa. Hutaondoka na hata kitu kimoja. Lakini iko kazi tumekabidhiwa.
Kazi hiyo itafuatana na wewe kuhubiri Injili, kuwapa watu habari njema. Lakini pia sisi tuishi kwa kujiepusha na tamaa za dunia hii. Tutaitwa wakuu katika ufalme wa mbinguni. Siku moja nikamwambia mtu mmoja, siku za mwisho dunia naye itapendeza sana kwa macho haya, itavuta, itakuwa na vishawishi visivyo vya kawaida, ili yumkini wapate kuwapotosha wale wateule. Anayelengwa hapa ni mteule.
Siku hizi kuna vitu vizuri.
Sasa
Koma.
kwa maneno haya machache tunapewa angalizo: tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Tuwe makini na vitu hivi. Chochote unachokifanya kifaidie huyu Mwokozi. Hata kama unajenga nyumba, hiyo nyumba itumike kuleta watu katika ufalme wa Mungu. Hata kama unanunua gari, lifanye kazi hiyo. Yaani kile unachokifanya wewe kicompliment kazi hii.
Sikia.
Ufanye tu kupendeza dunia. Hapana.
Mhm.
Hata ukipata kazi nzuri, mshukuru Mungu kwa hiyo kazi nzuri, ikusaidie upeleke habari njema kwa watu kwa kutumia kazi yako. Hata ukipata fedha nyingi leo, nyingi tu, umshukuru Mungu na uzitumie kuwaleta wengi katika ufalme wa Mungu.
Mhm. Kwani una hela hapo?
Kwa njia hii utaitwa mbarikiwa.
Mhm. Kuna mtu anapenda
Wakati mwingine ni kama kusema usifanye kazi za hasara.
jamani.
Usitumie fedha yako kwa hasara. Usitumie mali zako kwa hasara. Zitumie kwa faida.
Songo.
Hata uzima ulio nao usiutumie kwa hasara. Uzima ulio nao utumie kwa faida. Tukivuka mwaka huu namna hii, tutakuwa wabarikiwa katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tuwe macho namna hii. Kama adui halali anatafuta njia za upotoshaji kila itwapo leo, na wanatumia hela zao nyingi kuleta upotovu. Nyinyi mmesikia wanavyotumia fedha zao nyingi ili kuharibu dunia.
Mhm.
Nimesikia matamshi mengi mpaka yanatisha. Nikasema saa nyingine hatujui, labda wale matajiri wa dunia leo wanasema watu wamezidi, tunataka kuwapunguza.
Wamedhamiria kupunguza watu bilioni 2. Tuko bilioni 7 sasa hivi. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkajaze nchi, si ndio? Wao wanataka kupunguza hapo bilioni 2. Na wanatumia fedha walizo nazo, akili walizo nazo, utaalamu walio nao na mali walizo nazo kuleta upotovu. Na sisi je, tuwaunge mkono? Tutumie akili zao kuendea maovu? Tutumie fedha yetu kukimbilia dhambi? No. Tutumie hela zetu na mali zetu kwa anasa za dunia hii,
Nyie zaeni shule zipo.
ili tuwe ni kijiji kimoja. Maana wanaita siku hizi dunia ni kijiji.
Ehe.
Unashirikishwa hayo yao waliotengeneza, na wewe unaingiza hela yako pale, unakuwa mshirika. Ninavyoongea hivi kuna mtu ananielewa
Ndiyo.
kabisa?
Ndiyo.
Ujiangalie unatumiaje ulicho nacho. Unajenga ufalme wa nani?
Mungu wangu.
Wao wanajitambua, wanajenga ufalme wao wa giza. Wametumia fedha nyingi kujenga ufalme wao. Sasa wanataka na wewe waunge mkono. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, sitaki kusema, lakini wa dini moja hivi. Akaniambia kitu nikashangaa sana. Akasema, siwezi kutumia hela yangu mimi kujenga dini ya makafiri.
Mbona sisi hapa?
Siwezi. Shilingi yangu moja siwezi kutoa.
Sisi hapa kila mtu makafiri.
Ha? Kwake ni dhambi kubwa. Sasa nikaiweka hivi. Wanajielewa kiasi hicho, si ndio? Sasa wale wana wa Mungu wanafahamu hiyo. Ni mara ngapi tunatumia fedha zetu kujenga falme zao? Leo ukipata mshahara unaenda kuspendi wapi?
Zanzibar.
Immediately umepata pesa leo, wapi unaipeleka?
Nungwi.
Wewe.
Dubai uongo. Si kweli Zanzibar kuna ufalme wao.
Yaani sisi mtu kutoka.
Ninavyoongea hivi kuna mtu anaelewa? Hizi nyakati mbaya. Maandiko yanasema kwa nini kutumia fedha yako kununua vitu visivyofaa? Kwa nini utumie fedha yako kwa kufanya vitu, kunufaisha vitu visivyofaa?
Kibanda cha chipsi ya mjibu ni unga. Nenda kwa Wapemba.
Ni maandiko haya.
Basi ile bongo.
Tumia fedha yako kwa vitu vinavyofaa. Hakuna kingine kinachofaa zaidi ya hii kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu hapa duniani. Wakati umepewa nafasi, elimu yako tumia, fedha yako tumia, ujuzi wako utumie, kipawa chako kitumie kwa kujenga ufalme wa Mungu. Kwa jinsi hii itakusaidia kujiepusha na madhara ambayo yako karibuni sana. Ukiwa bize katika mambo ya ufalme, unajikuta hayo mengine wewe huna mpango nayo. Na maandiko yanasema heri mtu yule mtumwa mwaminifu Ambaye bwana wake akija atamkuta anawapa watu wake chakula. Atakuwa anagawa neno la Mungu mtu huyo. Huyo anaitwa mtumwa mwema. Siku akirudi, atakaporudi atakukuta unafanya nini? Hii imetusaidia kidogo? Hii imetusaidia kidogo? Nimalizie kusema nchi yetu itakwenda kuneemeka sana. Angalieni basi msitumie neema ile kufanya anasa. Tumieni neema ile kujenga ufalme wa Mungu, ili hazina yako ilipo na moyo wako uwepo, si ndio? Msijiwekee hazina wapi? Ambako, tamka tu, ambako tumesoma wote, tumediscuss kwenye seli, ambako nondo na kutu, bali jiwekeni hazina yenu wapi? Ambako
Ambako
huko hakuna nondo wala kutu wala wezi.
ambapo haipo
Haya maneno tunayojifunza kwenye seli zetu, angalieni sana, ndio dira yetu.
ukiwa kwenye ndoa,
Msifikiri ni vitu vya kupita, ni dira ya maisha mazima, kujiandaa wakati wa unyakuo.
ukiwa kwenye ndoa uongo nje biashara kufanya zina
Wewe ukitumia shilingi yako, jiulize hii inajenga nini?
hata mboni.
Ukitumia muda wako, jiulize huu muda nimeutoa huu nimeufanyia nini?
Ni dhambi,
Sasa hivi ninajenga nini?
ni dhambi kujiona na dhambi sana.
Nimespend 15 minutes, one hour, umejenga nini?
Ni dhambi kujiona na dhambi.
Why?
Sehemu
Nakujana na dhambi ni dhambi.
Haya ni maswali ya msingi sana kujiuliza kama kanisa. Mtu mmoja akaniambia kuna mahali tumefika wanadamu tunaishi kama mbuzi.
I feel like every day I wrong God.
Mbuzi akiamka asubuhi hana ajenda nyingine, ni kutafuta majani ya kula.
I wish to go one day without wronging God.
Akishashiba anacheua, yakizidi inatoka. Akiamka asubuhi tena anatafuta tena. Yeye ni kula na kuishi. Mwanadamu sio hivyo. Mungu ametupa akili.
Nyingi.
Amen. Tofauti na wanyama. Basi naomba tusimame tumalizie hapa. Tutamshukuru Mungu kwa neno hili. Kisha tutaingia kwenye discussion yetu kwa muda mfupi tunamaliza.